Something. I hope unajua mimi napendaga kuwatch Sina Dave sana. Kwa sababu Sina Dave channel yuko na vituku za kishenzi kweli kweli. Yuko na headline za kishenzi sana kweli kweli. Na inanipeanga stress kweli kweli. Hii channel ya Sina Dave. This is the same same channel ambayo iko na ushenzi. Hii the same same channel inanipeanga pressure. Hii ndio the same same channel inanipea, yani nachoka sana nikiona.
There is a solution, but it comes at a price.
Sasa imagine
Dug out an alternative route, but after 5 days on the road,
anasema ati Ibrahim aliuliwa na Charles ako Mombasa. What are you people telling us? Kwani ni za lini? Hizi ni za lini?
Annoyed, the truck drivers take the detour by force. 30,000 Congolese francs, around £16 for right of way.
Charles akikufa, bravo tunakuua. See, I don't will not care whether ulibadilika, umeokoka, lakini Ibrahim akikufa na kuua wewe. Bravo. Ibrahim akikufa na kuua hapo kwa sel.
One strength by numbers.
Na kuua. The moment nimesikia Ibrahim amekufa, amefariki, ati Ibrahim amefariki, kwisha wewe. Na kuua. Najua mtaniuliza mtamuua, utamuua aje? Mimi nitajua venye nitakuua. Mimi nikute Ibrahim amekufa, ati Ibrahim amefariki, ati ameaga, ameuliwa na waganga, ameuliwa na magaidi. Kwanza Sina Dave, hautakuwa na amani kwa maisha yako yote. Bravo, wewe unakufa. If Ibrahim died today, venye naona mmeandika hizo headline. If Ibrahim died today, I'm repeating, if Ibrahim died today, jipanga kukufa. Bravo. Sina Dave, wewe jipanga kukosa amani kwa maisha yako. Mavigumu mahali popote huko, wewe thunderstorm itoke from nowhere ya kupiga mimi hadi pasuke. No thunderstorm. Ushaona thunderstorm na macho? Ha? Ushawahi ona thunderstorm na macho yako? Nauliza wewe.
It takes courage to traverse the roads of this region that has been abandoned.
Ni kama hujaiona thunderstorm, si ndio?
To get by, you need to know how to build bridges in a matter of hours.
The moment Ibrahim amekufa, venye umeandika hiyo stupid headlines, akikufa, do you people write what? Najua devil anatafuta unga, lakini Ibrahim akikufa, najua hiyo headline ni ya uongo, lakini mimi nakwambia tena na kurudia, ndugu yangu, if Ibrahim died today, Sina Dave utakosa amani kwa familia yako yote, utakosa amani. Damu ya Ibrahim itabaki kwa kichwa yako. Bravo, we unakufa huko kwa cell. Tutakutumia spirit of confusion, ukulwe matako huko cell hadi ukufe. Nikisikia Ibrahim amekufa, omba Mungu arudi wakiwa hai, wakiwa hai. Charles rescue Ibrahim. Baada Charles akachukuliwa tena na Ibrahim tena wakachukuliwa wote. Ibrahim, na wapo mahali huko uko salama, lakini wacha nikwambie kweli hapa, Bravo. If Ibrahim died today, you will curse the day you were born. Ile siku ulizaliwa, you will cast it. I don't have much to say, but I'm telling you, if Ibrahim died today, spirit of confusion kwa cell, okolwe kweli kweli, kumbafu, kumbafu, kumbafu.